Nasema tumchapie Yesu makofi mazuri.
A, A,
Tuchapie Yesu makofi mazuri sana.
A, Amen.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Amen, amen, amen.
Amen. Kama unaamini Mungu iko hapo, mchapie makofi.
Yesu. Amen.
Chapia tuae makofi mazuri. Atakuvizitia siku ya leo. Kuna yule atakuvizitia siku ya leo, nayo ni Yesu Kristo wa Nazareti. Atavizite maisha yako, atavizite kila cha kwako leo, atavizite nyota yako itawaka tena, aliyeichezea atairudisha tena. Haleluya, amen. Salimia aliye pembeni yako, mwambie unasikia ushuhuda ule baba, je, inakujenga wala haikujengi? Mwambie na mimi najengeka leo. Ambia aliye pembeni yako, na mimi najengeka leo. Mungu atanitembelea. Mwambie niko msezo yangu, siko tena msezo ya magonjwa, siko tena msezo ya malia, siko tena mwa ile saison, niko mu nouvelle saison, niko mu nouvelle saison. Tusimame sote kwa kusoma neno la Mungu. Tusome neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu, Injili iliyoandikwa na Mathayo sura yake ya 17 mstari wa 14 hadi 16. Karibu. Matthieu chapitre 17 verset 14 jusqu'à 16. Karibu.
Tunasoma kitabu ya Mathayo 17 14 yake. Tutasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kichwa ya neno inasema wanafunzi wanaokosa uwezo, Kristo mwenye uwezo.
Amen.
14 inasema hivi: na wakati walipofikia makutano,
Wakati wakafikia makutano,
mtu mmoja alikuja kwake,
mtu mmoja akakuya kwa Yesu,
akapiga magoti mbele yake akisema, Bwana, rehemu mwana wangu, kwa kuwa ana kifafa
akasema, Bwana, unirehemu, mwana wangu, anagonjwa kifafa. Sema anagonjwa kifafa.
na anateswa sana, kwani mara nyingi anaanguka katika moto na mara nyingi ndani ya maji.
Anaanguka Akishaanguka kumoto anaanguka tena mumai. Kenye kifafa kiko kinamletea akufe mumai wala mumoto. Tuendelee.
16.
Ndio.
Na nilimleta kwa wanafunzi wako,
Nimemleta kwa wanafunzi wako, hakuweza hata kumponyesha.
nao hawakuweza kumponyesha.
Amen.
Amen.
Tuikale, tuchapie Yesu makofi. Haleluya. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Mimi ni Reverend Pasteur Moïse Magaju, msimamizi wa Communauté CEREMO. Naishi Muvile, njoo kwangu, lakini hapa njoo kwangu sana. Amen. Ninawapenda, ninafurahi kuwaona na nafurahi kwa kuwa tumekutanana tena siku ya leo. Hata kama mvula ilinyesha, uliweza kupita mvula. Nasema Mungu wangu akubariki. Aliyeniita wa milele akubariki. Soma mu français.
Lisons Matthieu chapitre 17, verset 14 jusqu'à 16.
Oui.
Nous lisons au nom de Jésus. Lorsqu'ils furent arrivés près de la foule, un homme vint se jeter à genoux devant Jésus et dit, Seigneur, aie pitié de mon fils, Qui est lunatique et malade.
Seigneur,
Il tombe souvent dans les feux et souvent dans l'eau. Je l'ai amené à tes disciples et ils n'ont pu le guérir.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Mercredi tulianza kitu, nikapata matake za mingi saba alibipublier, kila mtu aliniambia vyenye anasikia. Oh, unakosa mahubiri ya kuhubiri. Kumoneza hubiri batu kama banaweza fungiwa na baba na mama. Nami nikamwambia nyamu yafungiwa, lakini mimi nafungiwa, ndio maana navitenga. Kasema na njoo vile uko na jubiri wewe peko sikuwa na hubiri watu. Na lakini tena nataka kuhubiri kitu kingine. Juu ile mafundisho mimi naiweka juu ni ya seminaire. Hallelujah. Sasa nikianza décortiquer himwe kwa himoya nyote naenda kae banafaa binakuwa tunaweza maliza hata une semaine havitaisha vile vitu. Lakini leo acha nikwambie tuko mu nouvelle saison. Hallelujah. Hallelujah. Leo tuko msomo tulianza saison yetu. Nouvelle saison. Amen. Dans la grâce de Dieu. Mais na niko na sote menye nilianza leo, ndasoma tu leo tu. La nouvelle saison et la délivrance. Amen. Saison nilisema ni majira. Kuna majira yenye tunasema ya kukaukiwa na kuna majira ya kufanya nini? Ya kuishi. Il y a la saison sèche et la saison de pluie. Ni majira mbili. Soit ulikuwa mgonjwa, soit unapona. Sifa kwa Bwana. Sijua nilikuwa natayarisha hii mafundisho, naona huu baba nana. Sasa baba anakuja, nikasema mafundisho yangu, waimbaji wanaimba mafundisho yangu, wanamaliza mafundisho yangu, baba anasema mafundisho yangu. Nikashuhudiza sasa Mungu na mimi nihubiri, ni akasema vile vile tu. Sifa kwa Bwana. Ni kusema kuna kitu utakutana mwa hii mambo nitafungula maisha yako. Tu seras délivré aujourd'hui au nom de Jésus. Sifa kwa Bwana. Hapa tuko tunazungumza na mtu mmoja alikuwa anaishi saison. Ile saison ilikuwa saison ya magonjwa. Amen. Biblia inasema kuna mtu mmoja alikuwa anaanguka kifafa usiku na mchana. Na ile kifafa, kazi ya kifafa ilikuwa inambeba wapi? Mumoto wala mai, mahali ambapo hawezi pata maisha. Ile magonjwa ya kifafa iko na mbeba mahali ambapo hawezi. Biblia yangu na yako inasema wakati ambapo wanafunzi walipoenda kumwombea pahali hapone, akazidi kugonjwa. Ndio maana nakwambia hivi vitu havikuwake vya kila mtu. Bwana asifiwe. Utaona mahubiri wengi wanakuambia si tu crois seulement, tu vas aussi imposer les mains ou la main pour les malades et les malades seront guéris. Haiko vile. Kila mtu anakuwaka na cha kwake. Usikaramukie karamukie vitu visikulumiza hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu baba alitembea machumba za maombi na machumba. Aliomba na akaombelelewa. Alipana masadaka na masadaka. Pahali apone njo iko naenda na pana pesa, banamchanja, banafanya vyote. Pahali apone iko na pana pesa, lakini haifanya nini? Hapone. Jana juzi yake hapa alipofika, mimi sitahubiri tena ule wa kifafa, mweni hubiri upapa. Chumwe huko naona mnapenda mpate vya Biblia, chu hamko mnaviona, vyenye mko mnaona hamuviamini. Hallelujah. Hapona nitanisamee kusema vile niko nahubiri vyenye ulisema hapa. Haiko mimi ndio niko nabisema, ni vyako uko nasema. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kia kwanza bali niambia, ambia aye papa anateseka pa, niambia acha haya alishapona.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilimpita hapo pale akawaza sasa ndio mimi nakuya mwambia arudi afike, nikamwambia mama acha tu papa alishapona, na anamtia kwa Mungu liko nalalamika. Anashinika tu wanaume watakufa tu vile. Nilikuwa nawaambia papa mkwe na nyinyi mnalia kidogo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka mtu mmoja akakuya faragani akaniambia ni rafiki yangu ule nite wangu umpitishe mbio mbio, nikamwambia atapita tu. Kristo akakuya niambia papa upitisha, namwambia anataka kufia pale, namwambia hata kufa alishapona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza penda upate vya Biblia vyenye nikufundishe vyenye hauko naona juu amini. Amini mara upapa hapo. Hatukumtengeneza huyu baba. Ni baba yeye pekee anajisemea, haiko mimi ndio namsemea. Au ni mtengenezo. Bwana asifiwe. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Ambia ile pembeni yako hapa Sainte Montagne tutengeneze muujiza. Muujiza ni kawaida hapa. Maana ni mahali pa malaika anashuka anapanda, anarudia analeta mahitaji, anaenda anaenda na mahitaji, anarudia, anarudia na majibu. Ambia ile pembeni hatuteseke humu. Ambia hatuteseke humu. Hapa kuna malaika anashuka tena anafanya nini? Chapia Yesu makofi. Ambia ile pembeni uko humu. Uko humu. Uliza uko humu. Marosi toke humu na wao ukutanane na Yesu. Abadilishe nini? Haleluya. Biblia inasema ule mtu alikuwa anaenda wapi? Kumoto na kumai. Dans l'eau et dans le feu. Ni vitu viwili vyenye mtu akiingia hatokake. Uliza ile pembeni, ule baba alikuwa na makovu za pata gani? Haleluya. Hakuna sezo ya mbaya sa sezo ya nini? Ya magonjwa. Magonjwa ni kaburi ya pesa. Atoko na zipana hujuake zinatokaka, zinaendaka, hazirudi yake, ziko tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akasema alilala saa bebe. Alishinda na lala tena jana. Kwa sababu yake alikuwa anaanza mgusa. Ni wewe walokinga tu hapo, ni wewe walokinga. Lakini Mungu akamtosha msezo ya magonjwa. Yepeka anarudia anafanya nini? Anatembea. Kristo alikosa comportement hapa kwa ananiambia eske njoo ule papa. Naambia haonake. Haukumbuke kama alimwambia atapona tunaisha jipone yake. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Sifa tena kwa Bwana. Sifa tena kwa Bwana. Probleme Yesu alipokutanana na watu, kila alikutanana naye alibadilisha maisha yake. Maisha alikuwa nayo ilikuwa sezo moya ya mbaya. Tukiangalia kuna mtu mwingine alikutanana na Yesu, alikuwa naishi kumakaburi. Maisha yake alikuwa wapi? Kumakaburi. Tuulizane mimi na wewe, kumakaburi kuna kwani? Hivi mtu aishi yako? Bwana asifiwe. Sifa kwa Bwana. Na mayani kiota kumakaburi, batu wanaenda ifanya nini? Kuipalulia. Sasa ile wanaenda kuipalilia maisha ya ule bale bafu bawili ilikuwa nini? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wale wafu de Gadara walipofika, walipoona Yesu, kitu cha kwanza wakamlalamikia, wakamwambia mwana wa Daudi turehemu, kuna nini mimi na wewe unatufuata huku wae juu ya nini? Biblia inasema kila alipita pembeni ya wale wafu alipata yaliyo yake, alipigwa. Yesu yeye hakupigwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipokutana na wale watu Kristo hakufanya nini?
Hakupigwa, maana anajua kwamba kuna wakati ndapigwa, huyu mtu ni nini akuyapigwa juu yake. Mimi nimebeba nini? Nimebeba miba, nimebeba kila kitu chote ambacho kilikuwa kinafanya nini Kenya atapata. Akasema hautapigwa tena, utaishi. Yesu hakupigwa. Pahali apigwe na wale watu wakapiga magoti. Haleluya! Kila probleme uko nayo leo itapiga magoti mbele ya Yesu. Kila shida uko nayo leo itapiga magoti mbele ya Yesu. Wale waliokukatala watakuitika, utaingia nouvelle saison. Ambia pembeni yako nione tu leo. Ni saison ya kuniona, lakini kesho utalomba audience juu nione, maana sidépendre na leo yangu, lakini saison yangu leo itanilocaliser. Haleluya! Niko naambia mtu mmoja ambaye saison italocaliser. Saison yako ya kulocaliser, saison yako ya kulocaliser. Wale walikudharau wakuheshimie, wale waliokosa kitu kipate. Saison yako ya kulocaliser. Naambia mtu mmoja ambaye aliteseka, alisumbuka na miaka, jamii ilimkatala, wandugu walimkatala, kila alimkatala. Saison yako hii utaingia mu nouvelle saison. Aliyekukatala atakuitika katika jina la Yesu. Nasema kwa jina la Yesu, kila aliyekukatala kuitika kwa jina la Yesu. Ni saison yako. Sema, sema saison. Sema saison. Sema saison. Sema, sema saison. Ni saison yangu hii. Ni nyakati yangu. Maana niko mnyakati zangu. Sema niko mnyakati zangu za kujenga nyumba, za kuolewa, za kukembea, za voyage. Sasa sema saison. Ambia ile pembeni yako, sasa sema saison. Unione hivi lakini ni saison yangu. Kila alinikatala, kila alinichukia, kila alinisema mbaya, alinisema mbaya niko msaison, lakini leo niko msaison ingine ambao watu watashangala. Sema watashangala hii mwaka. Nasema watashangala hii mwaka. Sema washangale hii mwaka. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Keni na shangala ni nini? Wale waliona wale watu wakauliza ni wewe wala haiko wewe. Kenye mimi na shangala ni nini? Saison ya Lazaro ilikuwa hana kitu. Biblia inasema Lazaro alikuwa nani? Alikuwa maskini. Hallelujah. Yatima wa baba na mama. Walimkatala, walimchukia. Dada yake anafanya bumbaraga, madada yake wote ni bambaraga, habana vyenye wanaweza jifalia. Kumbe saison inapofika. Haleluya. Saison yako hii baba. Hii ni saison yako. Hautagonjwa tena kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jean chapitre 11, 39 jusqu'à 41 inasema hivi, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Lazaro. Lazaro anaitwa, anabakia na baba dada yake Marta na Miriamu. Baba hako na mama haiko. Wote wanawakatala. Saison inawakatala. Kila mtu anawakatala. Maisha yanafanya nini? Na bandugu wanafanya nini? Jina la Bwana libarikiwe. Balibakiana tu nani? Hakuna. Na Yesu yenye anakuya, Miriamu na Marta anamfuata. Ungekuwa baba kama rafiki yako, kibali kile tulikuwa tunaishi naye ni huu baba. Mehaiko. Anarudia kwa Miriamu, anamwambia Miriamu, ule baba ananiambia sasa atafufukaka. Sasa oh, Miriamu na anakimbia, baba, unajua kati ulishazika rafiki yako. Rafiki yangu hata yeye anakufa, akinikutana atakufa na mimi njo ufufuko. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu akamwambia vyenye uko nasema haiko juu vyenye. Kristiana niambie baba atakufia hapa, mimi namwambia hatafanya nini? Ya, lakini iko nini? Iko mzima. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu anamwambia saison yenye uko naishi haiko njo saison napaswa ishi, ula anakufa. Kenye mimi nashangalia Yesu alipofika sasa mbele za kaburi, anauliza walimuzika wa? Na Marta na Mariamu wote wakamwambia, papa, vyenye unataka anza kuwaza hapa, acha buyuwai, ananuka sasa. Batu biko wanakuona uko sans valeur, ba mama yako sans valeur, ba dada yako sans valeur, lakini kuko mwenye atakuya atakuletea valeur, na ule ni Yesu Kristo wa Nazareth. Valeur yote alipoteza atakurudishia nayo. Yeye analeta maji machungu, anaifanya kuwa maji matamu. Haleluya. Marta wanaanza discuter na nani? Na Yesu. Papa, mimi najua tu kama na wewe ulikuwa unampenda sana, lakini ananuka. Tukipima tunatosha jiwe hapa, quartier mzima tatuatake, lakini vyenye unafanya mimi najua tu kama ulimpenda. Ke mimi nashangala nini? Sasa Yesu anasema munionyeshe kwenye. Bwana Yesu asifiwe. Acha Yesu aulize watu walikuweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mulimuweka, hana tena lazima ya maneno yao. Alipofika Biblia inasema akapata compassion. Hakuna mwanaweza sikia uchungu kama Yesu Kristo. Hakuna mwanaweza sikia uchungu yako. Hakuna anaweza sikia hali ya maisha yako isipokuwa Yesu Kristo wa Nazareth. Sifa kwa Bwana. Sifa tena kwa Bwana. Sifa tena kwa Bwana. Hivi ambia alipema hivi ulishafika humu. Bwana alikusikilia huruma. Hivi ulifika tu Bwana alishafanya nini? Magumu inaisha, njaa imeisha, selibe imeisha, kila kitu kimefanya nini? Kimeisha. Aliyekutanana na Yesu, aliyekosa kazi, yeye ni Bwana wa kazi. Ninatangazia aliyelia juu ya kazi siku ya leo, kuna Bwana wa kazi ambaye ni Yesu Kristo. Ananiambia leo, leo atakupa kazi, atakupa kazi. Wale wanaolia atawapanguza nini? Machozi. Sifa kwa Bwana, sifa kwa Bwana, sifa tena kwa Bwana, sifa tena kwa Bwana, sifa tena kwa Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Saison ilikuwa ya nani? Ilikuwa ya Lazaro. La vie était totalement informe et vide. Haleluya. Kwenye wengine wiko wanasema ananuka, Yesu yuko naona anaishi. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma Mshanduzi, njoo pale kwenye Yesu yuko pamoja na nani? Na Lazaro. Wapi? Iko na Lazaro kufeti. Anaikala pamoja na nani? Sasa Biblia inasema watu hawakukuja angalia tena Yesu, lakini walikuwa angalia nani? Haleluya. Saison yake ya Lazaro ilipofika, wakaenda angalia nani? Sifa kwa Bwana. Nisikie bien, mimi namaliza. Lazaro anataka kufa na alishakufa siku ngapi? Nne. Siku nne, 4 jours. Alishajidecompose, Haiko hata tena na nini na mwili. Anabakia nini? Anabakia na mivunyu yote na maskleti. Kumbe Bwana ambaye anatia minofu, anayetia mifupa, anayetia mishipa, njoo anakuya. Biblia inasema Yesu alichunga Lazaro akufe juu utukufu ya Bwana fa nini? Na we utukufu yenye viko vinakutesa havitakuua. Havitakuua. Maisha uko napitilia haitakuua. Sema haitaniua. Ifo bote bakukatala, ifo bote bakuchukie, ifo bote waseme havitawezekana. Njoo Yesu anasema haleluya, sifa kwa Bwana. Ambia ale pembeni, nimekuya mimi mwenyewe, sikukia na mtu. Haleluya. Sema nimekuja mimi mwenyewe, sikuja na mtu. Sikukuja na mtu. Maana mtu anapokuja pembeni yangu hata atatuma Yesu hanijibii. Haleluya. Martha alikuwa mbele pamoja na Lazaro, akazuia Yesu Lazaro asifanye nini? Asikuwe celebre. Acha watu wakukatale juu kuwe celebre. Biblia inasema Yesu akaikala pamoja na nani? Na Lazaro. Watu biko banakuangalia nani? Na manani? Lazaro nani? Mufu wangapi? Mwenye hana nini? Hana baba na mama na hana tena jina. Jina yake ni nani? Maiti. Naangalia kwenye biko banakuona. Watu wanakuona sasa uko maiti. Hauna tena valere watu. Haleluya. Kuna yule anatia mishipa, kuna anatia mifupa, kuna anatia maji, kuna analeta jina, na ile jina ni la utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza wezekana unakuwa siku mingi unakuwa mkanisa, lakini leo ndio siku yako. Leo ni siku yako. Naambia mtu mmoja ambaye ananisikia, leo ni siku yako. Lazaro alikuwa siku za mingi na Yesu, lakini Lazaro hakujulikana. Unaweza kuwa pamoja na Yesu na hautajulikana. Kwa nini Lazaro hakujulikana? Juu dada yake walikuwa wanadependre tu naye. Ilibidi wote wamuache. Acha mama usikokotane kokotane na lukokotano. Acha baba usikokotane kokotane na watu. Achana na watu ili Yesu akuone afanye kitu pamoja na wewe. Haleluya. Oh, bana nichukia akasema kuchuki. Kama Yesu hakuchuki. Tena fani? Hakupatie pumuzi, hakupatie mai, hakupatie chochote. Juu tu mko bandugu. Na kikwa kufete wenye anapatia ya mwisho. Invitation ya mwisho ni yako. Banavuta jina banakupatia, kumbe balikuwa baisha kusahau. Njoo banakupatia, banavuta jina, nasema ema darizi. Na dine njoo tulishapatia, lakini riziki asifa nini? Asisirike, banavuta jina yako. Njoo banakukumbuka na wewe. Haleluya. Achana na watu kama na wale. Hata unanichukia ndakwambia tu kweli. Wakati Mungu watu wanakuacha, njoo Mungu anakulogota. Na ukiona mtu yuko na kusumbua sumbua, achana. Fie ama dada, ndakuwa na nyisa vendredi. Ukiona dada kaka na kusumbua sumbua, kama wewe si tu n'acceptes pas, je vais te laisser. Ambia haina shida. Uende bagarso bakingali banaishi, banazaliwa, haubebe cha kwangu na mie sibebe cha kwako. Uliniambia je t'aime, j'ai accepté. Hivi unaniambia je ne t'aime pas, na mimi je ne t'accepte plus. Kila inakuwa Sasa hakuna deni.
Akinungunika naona nungunika. Nyi wote mnanungunikia pamoja. Nakuwa mache nini? Leo nasikwazika. Ambia je ne t'aime pas, naona mwambia et moi aussi je ne t'accepte plus. Inaishi. Ule fia aliniambia na nikatala. Mimi ndio nilianza lakini na wewe na alikuanza amkuanzia mlikuwa tu pamoja. Je ne t'aime plus, non, je ne t'accepte plus. Directement. Hakuna sekunde. Alikuwa ananipima na namwambia na mimi nilikuwa nakupima. Tena mnaanzia. Badada ile siku tutaongea tu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui hivi vya dada vinaingia mwae. Niko nataka nikwambie vya Lazaro. Wandugu yake biko wanamfuata wanawaza senjo hapa atampatia maisha. Kumbe maisha mwenye iko nayo ni Yesu Kristo wa Nazareth. Ni Yesu ndio iko na maisha Kristian. Watu wasikuzoee wakwambia kwamba je te donne mon 10 francs, c'est pour cela que tu vis. Mwambie siishi ku 10 francs yako, naishi asema Bwana. Unaweza kosa kunipa ile 10 francs na mimi naishi. Na wewe ndio uko na 10 francs unakosa amani. Niliambia mapambazuko ndio nilisema nikasema hakuna kile kinakosesha amani salari. Wewe bazo. Zona Isaka hivi hamna lari. Mengekuwa kama ishaitio hapa. Hallelujah. Mimi kama sina. Je suis libre. Mimi nikikuwa na hii. Kisha mtu anapita pia akigonga. Ni bongo. Kama ulinipa kwazo, Mungu alipenda unipe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ambia aliye pembeni yako, habayanijua bado, batanijua. Mwambie habatanijua tu Mkongo, batanijua mu Afrika, batanijua mu Europa, batanijua mu kontina zote, cinq continents, six continents, batanijua. Amen. Naambia watu kizaliwa mjamaa haina jina, jikaze wewe ipatie jina. Kama bakwenu habalungake dado sirenderake. Siku moja batafani batasema, bataandika kwa invitation la famille telle, banapatia invitation jina ya nani? Yako. Haleluya. Haleluya. Na mbele baingie kukuona banaandika nani mwaiko pale? La famille Nadine Janet. Anafanya nini? Wanapita. Hauna rudia rudia rudia, hatukujue hapa, utalilia kumulango. Haleluya. Na mimi siku nafanya ndoa, vraiment ndabaonyeshaka jina imeonekana. Haleluya. Haleluya. Sasa mnafanya fête wana filmer. La famille telle a le plaisir de vous annoncer le mariage de tel. Kisha natia ku Facebook. Alilunga. Kweli. Kile kidada kikikuwa kinatembea hivi sasa itaanguka. Njoo ule. Kama alitia masile naona anza jitia masile. Oro haiko sile ndio ilimuoesha. Mafundisho ya wadada ndio minaleta mkanisa. Haleluya. Haleluya. Mama Nadine, vendredi takuwa ngufu. Bisodo vya sodo. Aba mama hapana, mama, mtu achi. Shiba dada mtu achi. Oh. Na kama unapenda ndoa lakini na uko mama jikuye tu. Unaweza kuwa nyumba kumbe uko wa bure bure. Walikulogotaka. Ni ule walinilogotaka musoko ya Kadutu wakanirendeza. Nao jikuye yako ni sezo yetu. Ambia ale pembeni yako tuko museso.
Amen. Amen. Haleluya. Chapia Yesu makofi. Chapia yeye makofi mazuri. Nimalize kusema huyu papa alimaliza makuta yote. Papa kugonjwesha truwaza, anaenda Ijwi. Si bato lare haziende, anaenda kumaganga, ndio tunaanza baita baganga rien. Anaenda Kigali, anaenda Masisi, anaenda Rutshuru, kote kwenye atasikia mganga mwenye anaweza fanya nini, anaweza leta heri, lakini alishindwa. Yesu alipokutana naye kamwambia, inabidi uvale viatu. Maisha yako haiko tena kuvala viatu, uko mngango napashwa vala viatu. Bwana asifiwe. Nikamwambia mke wake, nikamwambia mama, mama usife moyo, papa ishapona. Nianza alikuwa ananiangalia sana, niko huyu baba yuko ananiambia eske hajue vyenye mimi napitilia. Kisha mimi namwambia papa, haugonjwi. Eske haiko kuvunja mtu moyo. Ulikuwa tu muona, Bwana asifiwe. Ulikuwa tuona mtu, so naona mtu anafanya, unamwambia haugonjwa. Hata njomo hakwazikaki. Mimi nawaza walitoka walikuwa hapa sasa, niliwaambia vile wakakwazika iko so bwana hajue vyenye tunapoteza hapa. Sikia hivi iko nasema tupime tu. Hivi ndio walisema tupime tu. Haleluya. Sifa kwa Bwana. Malgré vile balitoka hapa na balishapona. Bwana asifiwe. Sifa kwa Bwana. Kutembea kumnyangula alikuwa kana lumuti lwapata hivi sasa mwana taenda jenga nyumba. Si bongo. Kupiga paa hapa. Na waza alikuwa anashughuliza abesi mnyangula lakini kidogo. Ni bongo papa. Sio kitu kwa anashughuliza. Hivi hivi akafanya hivi. Nikaona nafaa hivi. Kisha akaniuliza, na hiyo atapona tu? Kaambia aishapona. Na kisha mweniko naye pembeni na hakuna imani. Ndio kisha alifanya. Kuna nafaa hivi ile mti. Oh. Njoo afike hapa. Iko diga. Sifa kwa Bwana. Lakini Mungu akamwambia siku ya tatu utakuya na uko unatembea wewe peke, maana utakuwa ushapona. Sifa kwa Bwana. Sifa tena kwa Bwana. Sifa tena kwa Bwana. Anatoka mseso ya magonjwa, ameingia mseso ya nini? Ya uzima. Jua hamkumuona. Alikuwa analala pale. Watu wote biko wanamsikilia huruma. Siwaambie ule papa njoo akuye. Mimi naona watu yuko wanampita hako pale. Sasa yuko wanamuona sasa mtu mwenye anagonjwa sana na hagonjwe. Haleluya. Haleluya. Lakini Mungu alipomuona leo amempa identity. Na nataka nimwambie hivi. So naenda mule mkazi, unabambia j'ai rencontré un Dieu. Le Dieu vivant, il m'a guéri. Je suis là. Na mwana pima atajionea hilo lwake. Nataka nikwambie kila mwenye ataleta tu ulozi atajiloga yeye peke. Kisha bataanza kuambia uko mlozi wa nguvu. Ubambie niko wa nguvu sana. Mimi niko mtoto wa Moïse ambaye ni mlozi mkubwa sana. Usikose sema hile. Utaona kisi. Wataanza anguka anguka chini na kulia. Oh, wanatuloga, wanatuloga ule baba leta maretu. Tulishazirudisha.